Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa sana nilokuja nayo leo ni juu ya kauli ya utata aliyoitoa Zari the Boss Lady. Wengi hawajaamini na hiki alichokisema. Nadhani hata Diamond Platnumz anaweza kawa ameshangaa kuona hiki ambacho Zari amekitamka. Ni kweli ni mambo ya kihisia, ni mambo ya mahusiano, na ni mara nyingi mimi huwa nazungumza kwamba hakuna kitu kigumu kama kuusemea moyo wa mtu, hasa katika kipindi ama wakati wa mahusiano, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo hatuwezi kumpangia mtu awa yeyote ni mahusiano, kwa sababu kinachoamua ni moyo, na moyo ukishaamua, hata uwe na nguvu kiasi gani kuzuia jambo hilo ni ngumu kupita kawaida kabisa, yani ni ngumu sana. Na moja kati ya vitu ambavyo wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba moyo unapopenda, milango mingine ya fahamu huwa ni ngumu sana kufanya kazi. Yes, iko wazi kwa sababu mpaka akili sometimes inakuwa haiendi mbele, hairudi nyuma, imestuck sehemu husika ambapo moyo umeshaangukia. Sasa the boss lady, Zari the Boss Lady, mzazi mwenza na Diamond Platnumz, of course ni moja kati ya wanawake wenye heshima kubwa sana Tanzania, kutokana na heshima ambayo amempatia Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni aliandika kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Kwanza aliweka posti ambayo aliwaambia watoto wa kike kwamba baby girl, if you get a chance to cheat for money, then please do it. These men are cheating for stupid things like brown thighs, tongue rings, alafu akasema tongue rings and big ass. Alafu akasema cheat for house, cheat for piece of land, cheat for your dream car, it is what it is. Akiwa anamaanisha kwamba binti, popote pale ulipo, msichana mwenzangu, acha nikwambie kitu, kama unapata nafasi ya kumsaliti mpenzi wako kwa ajili ya pesa, haise, tafadhali fanya hivyo, kwa sababu hawa wanaume huwa wanafanya usaliti kwa vitu vya kipumbavu kabisa, kama vile mapaja yenye rangi ya brown, kwa maana ya rangi ya kuvutia hivi. Akasema wanachiti ama wanatusaliti kwa kuona tu vieleni vya kwenye ndimi ama vile vipini vya kwenye ndimi, lakini wanatusaliti kwa kuona makalio makubwa na vitu ambavyo havina maana. Lakini wewe hakikisha unapomsaliti, msaliti kwa ajili ya nyumba, msaliti kwa ajili ya kupata kipande cha ardhi, msaliti kwa ajili ya gari ya ndoto yako. Iko hivyo kama ilivyo. Hakuishia hapo, akaweka posti nyingine tena ambayo aliandika hivi, this generation though, akaweka alama ya kushangaa na kufikiria hivi. Akasema call me crazy but cheating in 2023 does not start in the bedroom or suddenly driving over to their house. Cheating starts with a friend request, a like, a hearty reaction to their story. It's time we call it for what it is. It starts with emotional cheating that leads to physical, and that's the fact. Akasema katika kizazi hiki bwana, acha mimi mniite kichaa na mniite mjinga, lakini usaliti ndani ya mwaka 2023 haujaanzia kitandani au haujaanza ghafla watu wanabebana na kupelekana ndani ya nyumba zao. Usaliti umeanza taratibu kwa kuomba urafiki katika mitandao ya kijamii, hiyo sasa friend request, kwa kupenda picha ama post za mtu, kwa kulike. Anasema heart reaction on their story, yani kuweka alama ya upendo katika post ama picha ambazo anaziweka. Na akasema ni muda wa kuzungumzia swala hili kwa sababu imeanza kwa hisia. Hisia zinasababisha mtu kukusaliti na baadaye inapelekea kwenda kutenda kwa vitendo, ama huo ndio uhalisia kwamba kumsaliti mtu ama kumchiti mtu haianzi tu ghafla hivi, ama haiwezi kaanza eti from the start unaona tu mtu amenisaliti.
Hapana, kwa sababu inaanza taratibu na hisia na mwisho wa siku inakuja kwa vitendo zaidi. Hiyo ni kwa mujibu wa kauli ya Zari. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini Zari the Boss Lady amekuwa na kauli kama hii? Je, kuna mtu yeyote ambaye amewahi kumcheat kwa vitu vya kijinga kama yeye alivyosema? Lakini wengine wanahusisha na mahusiano aliyonayo sasa, kwamba huenda labda mwamba kuna ujinga mmoja hapo ambao ameuandika hapo, kama ni hiyo mapaja ya wanawake, makalio, yes, lakini pia amesema na vitu vingine sijui hivyo, vidani tofauti tofauti vya urembo ambavyo wanaviweka wanawake katika miili yao. Yawezekana ikawa ni sehemu ama kimojawapo ndicho kilichosababisha labda mpenzi wake kumfanyia hivyo. Lakini kwa nini anahamasisha watu wengine kucheat? Hii wengi wamehusisha na ugumu wa maisha, kwamba mabinti wengi kweli wamekuwa wakifanya hivyo kutokana na ugumu wa maisha, lakini hawafanyi kwa furaha kwa sababu wanaumia, wana wale wapenzi wao ambao wanawapenda kwa moyo. Lakini muda mwingi tumekuwa tukisisitizwa kwamba mahusiano ya watu ni vigumu kuyaingilia na huwezi kumfundisha mtu namna ya kuishi katika mahusiano yake, kwa sababu mwisho wa siku ataishi vile anavyotakiwa kuishi na vile alivyo anayeishi naye. Utanikatalia, utanipinga, lakini huo ndio ukweli halisi kabisa wa mahusiano. Huwezi ukaniambia mimi leo hii niishi na mpenzi wangu vile ambavyo wewe unaishi na mpenzi wako. Tunaishi na wapenzi wetu kulingana na mazingira tuliyonayo, kulingana na hali tulizonazo na kulingana na tabia tulizonazo wote katika mahusiano. Huwezi ukasema niwe naenda na mpenzi wangu kila siku kanisani kwenye maombi, wakati mpenzi wangu anaamini katika imani, let's say labda na kisomo ambacho shekhe ama ustadhi atampatia. Ni vigumu kwa sababu ninyi mnaenda huko, basi na mimi niende huko. Si vibaya, lakini sio lazima pia mtu kufanya kile wanachokifanya watu wengine katika mahusiano yako. Na iko wazi kwamba kila mtu anakuwa na mahusiano yake na anakuwa na ndoto katika mahusiano yake. Sasa hii ni kama wameitumia vijana wengi wa kike, kwa maana ya mabinti, kwamba alichokizungumza Zari the Boss Lady ni ukweli, kwa sababu wanasema wanaume tunakuwa na visingizio kwamba hisia zetu ziko karibu. Kwa unaweza ukamchiti mpenzi wako, si kwamba humpendi ama si kwamba umemchoka, ila ni kwa sababu umesukumwa na hisia. Kitu ambacho kinapelekea ama kinasukuma zaidi watoto wa kike waamini kwamba alichokizungumza Zari sasa kinakuwa ni kama ngao kwao pia, kwamba kwa sababu walikuwa na walaumu kwamba mwanamke akikuchiti na maana tayari ameshakuchoka na hajaanza hapo, kwa sababu ni watu ambao ni vigumu sana kukukubalia wewe wakati ana mtu ambaye anampenda kwa moyo wake wa dhati kabisa. Hivyo kwa hiki alichokiandika Zari, wao wanahisi ni kama sehemu na wao ya kujihifadhi na kujilinda. Huo ndo uhalisia. Sasa je, vipi kwa upande wako, una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Hii haijalishi ni mwanaume ama ni mwanamke. Zari amesema we mwanamke kama una cheat, cheat ili upate pesa, cheat upate kipande cha ardhi, cheat upate gari la ndoto yako. Lakini vipi ukichiti ukapata na magonjwa vile vile? Hiyo imekaaje? Naomba nipate comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, huku ukimwambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na usisahau kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.